Mtangazaji anakupa nafasi ya kuongea ili jamii kuelewe, alafu uanze kuongea shit kila siku, wewe ndo ujipe mapete zote za mziki, wewe ndo ufanye nini, alafu mtu akiangalia life anaona life iko feki.
Uoneshe kipaji chako.
Mtu kesho anakuona kwenye bajaji na wewe umesema uko star mkubwa. Mtu kesho anakuona unaomba hela ya essence. Mtu kesho anakuona unaomba deni. Sasa tuache mambo ya kujiproud, tufanye kazi, tuachie mashabiki wafanye kazi yao.
Ndio.
Unajua shabiki yeye ndo anasema msanii wangu bora ni msanii fulani, huu naye mimi simpendagi, hata aimbe vizuri simtaki.
Fulani. Ndio, na una haki ya kusema hivyo.
Na ule ndo mteja, wale ndo unajua mimi wateja wakiniambia hivi, Happy Famba acha mziki, taacha.
Ndio.
Unaona, wakiniambia bana brother, big up, wewe endelea, uko sawa, nitaendelea, lakini siwezi kubali zile jealousy za mwanamuziki mwenzangu atake kunikatisha tamaa, eti mimi nikate tamaa.
Naam.
Hiyo haitowezekana, watabaki wananiona hivi hivi kwa sababu nilikatishwa tamaa enzi zile, bado ningali kwenye nyimbo moja.
Za ujinga.
Lakini hadi nikaenda na convince watu kutokana, nimepata ushauri.
Kama unaweza.
Mimi nilipata ushauri kutoka kwa wakina Christophe Matata, wakina Serge Nkurunziza.
Ndio. Ndio.
Marafiki zangu zamani ilikuwa ni wale wasanii wa nani, ni marehemu Abdubonge au manani wa promoter
Sada Liliana.
ya wakina Sada Liliana, wakina marehemu Asia Emedi, wote tulikuwa tunaongea Bosco Saga Plage, unaona,
Ndio. Nianza kitambo sana.
wakina Babu Tale wote tulikuwa tunazungumza nao, wanatuambia industry inakuaga hivi, game linakuaga hivi, unaona.
Ndio.
Mimi
Naam, umemzungumzia Babu Tale hapo na nikumbusha kidogo nchini Tanzania. Tunaona wasanii kutoka Tanzania wanakuja Burundi kupiga show, ila hatujaona wasanii kutoka Burundi wanakwenda Tanzania kupiga show. Kwa nini?
hiyo haiwezekani,
Kwa nini haiwezekani na mnapiga mziki na Burundi huwa mna show?
ya haiwezekani. Ndio maana inaomba kwanza uwe rafiki ya Babu Tale ama uwe rafiki na watu wale wa Clouds Media, unaona, uwe urafiki na wale watu wa EFM.
Uwe rafiki au uwe na kazi ambayo ina ni kuwa rafiki au uwe na kazi ambayo inajiuza.
Hapana kazi kwanza, kwani hakuna wanamuziki wazuri hapa nani Burundi, si wapo?
Wapo wengi.
Kwa nini waende kupiga sasa Tanzania kama ni kazi ndo zinasema?
Wewe manager ndio unatakiwa wa connect na
Ndio ile nimekwambia hivi, kuna mtu anaweza sema mimi nimeandaa event yangu, lakini acha nimpendelee huyu ni mnani nimtie kwenye show. Mimi nakumbuka show yangu ya kwanza nimeimbia kwa bei ndogo, lakini Bosco Saga Flash ananiambia wacha nikutest, nikiona unaweza nitaendelea na kupa show na nitakupa hela nyingi.
ndio.
Unaona, ilikuwa mwaka 2004.
Ndio.
Unaona bana, nilipigia frangi 60,000,
60,000 hiyo.
60,000 ya.
Lakini kipindi hicho nafikiri ulikuwa mshiko mrefu.
Ilikuwa si mbaya, lakini tulikuwa tunajaza watu wengi sana pale Saga Plage, nafikiri unakumbuka.
Ndio.
Akaniambia mimi na kutesti kwanza tuone utafanya nini. Siku hiyo nimefanya show kubwa kweli, na ndio ikakuwa mwanzo wangu wa kupiga Saga Plage, kila show zote za Saga Plage na kwa nipo kwenye lineup.
Onyesha uwezo wako.
Sasa unajua kitu cha kwanza mu muziki ni connection. Ndio maana unaonaga management kikuacha msanii unafikiri unapotea hata kama uko na kipaji.
Mfano tupe wawili ambao waliachwa na management alafu kipaji kikapotea.
Wako wengi sana, wako wengi sana. Tukienda tu kwa haraka haraka, naweza nikasema hapo Tanzania,
Ndio.
unaona gisi wale wasanii walikuwaga kwenye Tip Top Connection,
Ndio, ndio.
wale wote sitaki kuwataja majina. Unaona sawa, management imewaacha, unaona wamepotea.
Kundi kama limekufa au limeshakufa kabisa.
Yeah. Unaona wakati ya TMK, unaona wakati ya Moto Band,
Ndio. Ndio.
unaona wasanii wote pale Rwanda, Alexi Muyoboke akikuacha mumkono wake unafika unapotea.
Sasa hao wote ni tatizo la discipline au kuna tatizo jingine?
Kuna kipindi shanifikia kipindi wakati nimetoa nyimbo inaitwa Maitia. Kuna kipindi unakuwa hiti
Naambie my dear, mbona wanichanganya? Ulikuwa na Mr. J Fire, naikubali sana.
ya kuna kipindi unakuwa hiti hadi sasa unaona wewe ndo wewe, yani hata ushauri hautaki kusikia.
Cutie Chami, karibu sana. Kama una swali muulize Happy Famba. Ndio,
Unasikia?
ndio,
Kuna kipindi unakuwa hiti hadi yani unaona wewe ndo wewe sasa, hata ushauri hutaki kusikia.
ndio,
Mtu atakwambie nini hutaki kusikia kabisa, lakini baadaye sasa utapotea, ndo unaanza kujutia, ningejua ningesikiaga ushauri wa watu.
ndio, ndio,
Unasikia ndugu yangu?
ndio. Nimekusoma vizuri sana hapo. Naona kitu kikubwa ambacho umezungumzia ni discipline kwa wasanii. Wasanii wawe na discipline ili waweze kusonga mbele na kutumia vipaji vyao vizuri.
Ya jusi ndio ile watu wanasema wewe una kipaji, sasa meneja anakuacha, unafika unapotea. Sasa nini nakupoteza? Ule manaja wako anakuwa na contact nyingi,
Ndio.
anakuwa na contact nyingi, kusema wewe upigwe kwenye nani, kwenye show, haupigwi kwa sababu ya ile talent yako. Ni manager ndo amefanya contact na wale watu, anasema nyimbo ya msanii wangu hii hapa, iplay.
Inafaa hii, lakini lazima uwe na talent ambayo inaweza ikatetewa na hiyo connection.
Ya talent lazima, hiyo ni lazima uwe na talent, lakini mu management tafuta kila kitu uone. Ukitafuta nani zile nani process zote za management gisi zinavyoongea, utakuja kukuta connection, ile kukutafutia njia wewe,
Ndio, muhimu sana. Ndio,
ama ile kuplan kazi ndo ipo juu kuliko kuzidi hata hicho nani hiyo talent yako. Unajua wasanii wangapi wako na talent na wako na management zenye hazina experience, lakini hawaendelei.
ndio, hawatoki na washindi,
Haujawahi kusikia mtu anakuambia da, huyu msanii mkali sana, akipata management nzuri anaweza akafika mbali.
atafika mbali. Ndio kweli kabisa. Na kuna msanii huwa tunaona kama hafai, lakini kutokana na management anasonga mbele na anasikika huku na kule.
Ni kama hata timu
Ndio,
ukicheza kwenye Barcelona hata kiwango chako sio kikubwa sana, ile brand Barcelona tayari imesha kukavu,
ndio,
isha kukavu kabisa, ile ya kukuonesha kama wewe uko nani, uko mchezaji mkubwa sana.
ndio,
Ndio maana kuna watu unasikiaga wachezaji wa mpira anakubali kwenda kwenye deni kwenye timu kubwa
ndio,
ya, ndio maana haya mambo ya malebo, lebo kuna nafasi na kufikishaga hiyo, tuseme ukweli, kila mtu anajua lebo ndo kila kitu
ndio.
ya. Kama una lebo, kama una management nzuri, utaimba hadi uchoke.
Huwezi kutoka, hautoki. Naam, nisikuchukui muda sana. Nimechungulia kidogo kwenye mtandao wa Facebook, nimeona kwenye akaunti yako umeweka picha huko wewe na Jacqueline Wolper na tukio la jana kwenye show ya Harmonize.
Ya ya ah
Alafu umeandika kuna maneno mengi ambayo Harmonize amezungumzia pale kumuhusu mpenzi wake huyo wa zamani.
ya
Akamtaja mtu fulani ambaye alikuwa kwenye gari anamtembeza mjini Bujumbura alipokuja kipindi fulani.
ya
Wewe umeonekana kukanusha kama huyo mtu anayezungumzwa sio wewe.
ya.
Vipi hapo? Tuweke wazi.
Unajua mimi ni mtu mwenye niko najenga urafiki na watu wa East Africa, niko najenga urafiki mzuri, na wakati Jackie Wolper amekuwa hapa Burundi, tulikuwa close naye sana, kwa sababu mimi ndo nilikuwa nasimamia ile show yake.
Ndio, ndio,
Sasa nikaona huenda anaweza kuwa ameonaga ile picha, baadaye akasema kumbe mshikaji njoo imekuwa hivi na hivi na hivi, unaona bana.
ndio,
Sasa unaweza ukaachana na msichana, lakini baadaye roho ukabaki unampenda. Kuna msanii mmoja siwezi nikasema ni msanii mkubwa East Africa, siwezi nikamzungumza yeye, hata achane na msichana.
ndio, ndio.
Wewe ukienda ukipendana naye na umeshaga achana, ana mind, unaona, anakasirika.
Inaumiza nafsi hiyo bwana,
Sasa
uhawara uishi.
sisi ni watu wenyewe tuko tunatafuta njia huko East Africa bana.
Ndio,
Baadaye usiendi kumtafuta mfanye biashara, akawa ametia ile nyongo, bana, huyu jamaa nimewahi kuona picha na ex wangu, sitaki nisikie mambo yoyote kuhusu Mtu ama kuhusu kampuni yake.
ndio, Ndio.
Sasa inabidi pale ni kama nasema sio mimi, mimi sipo, mimi tumefanya biashara tu na ikakuishia hapo.
Haiwezi kuwa ni namna fulani ya kujiokoa, labda hutaki kuonekana uko miongoni mwa ambao wamesababisha hiyo kitu kuharibika.
Hamna. Kwanza hata hiyo historia ameongea, mimi hapa Jack Wolper mimi sijamuona kwenye gari Range Rover, sijamuona kabisa. Ni ile sijui, inaonekana kuna kitu kubwa inajificha. Sasa na unajua ile kujificha, kila unakuwa sasa ni marisachi, inaweza kuwa ni huyu ama ni yule ama ni nani.
Ndio. Ndio. Hauna uhakika kweli.
Sasa baadaye unajitoa tu mapema bana, mimi siko huko, siko kabisa, sababu East Africa, Tanzania ipo na watu wengi, tena ni kama wandugu, unaona ya kitu kama hicho.
Haya, twende. Ndio. Twende maswali kidogo ya kizushi. Hukufurahishwa na Mr. Champagne kuomba msaada anunuliwe gari. Kwa nini?
Sio sikusema eti sikufurahishwa.
Ndio.
Unajua nitaka kukosoa tu ile kusema mtu huwezi ukajiita uko star alafu uko naomba msaada, ama mtu huwezi enda kusaidia watu leo useme bana, afu chukue media useme bana tuwe na huruma kusaidia watu wa maskini. Unawasaidia leo alafu kesho unaenda na wewe unasema jameni mnisaidie. Watu wanatuona kama tuko ma stupid.
Ndio hiyo. Ndio.
Wanasema hao wasanii wa Burundi vipi? Mbona kama vichaa? Hawa wasichana tuliona wanaenda kusaidia wa maskini.
Hawaeleweki.
Sasa kesho tena na yeye anasema niko maskini mnisaidie.
Saidieni.
Unaona yeye.
Ndio.
Sasa kuna vitu vingine tufanye kitu tuwe na ile discipline, hata kuongea pia tuwe na discipline.
Ndio.
Usifanye kitu kama ni mtu alikutuma iko nje, unasema jameni, mimi ni mtu mwenye yuko Ulaya amenituma nisaidie hawa watu, na mimi kuna msaada wenyewe nahitaji kivyangu mimi.
Ndio. Ndio. Haya.
Haikukuwa mambo eti sijui ya mambo nini na nini. Kuna ile sasa inabidi tuwe tunakosoana.
Ushirikiano wenu, aidha uhusiano wenu wewe na Mr. Champagne, sababu nyote mlikuwa wakali wa show kitambo, mlianzia kwenye dance mpaka kufikia hapo, ukoje?
Hapana, hapana, hapana. Mkali wa show ni umoja na mkali wa live ni umoja, hiyo inajulikana. Tusingizi vitu tusicha.
Mlikuwa nyote mnacheza. Nakumbuka kipindi fulani mlikuwa mnacheza, mlikuwa kabla ya kuimba mlikuwa mnacheza kwanza.
Mimi boss, ingia nani Wikipedia utaona mambo zangu.
Vizuri sana, asante sana kwa hilo.
Ingia Wikipedia utaona mambo zangu. Sasa hii mambo wewe unaweza ukacheza na mwingine akacheza, lakini si lazima eti mtafika mnakuwa mko sawa ama nyinyi wote watawaita wa best player, haiwezekani.
Siwezekani.
Kuna vitu vingine mtu anakwambia pandikizeni hiki kitu ili na mimi tu niingie kwenye hiyo lineup.
Watu wanizungumzie na mimi.
Kwanza hatujawahi kumbana eti tuseme kuna bosi anatuita pamoja eti wewe takupa ngapi na wewe ngapi, wote mpo kwenye show moja. Hapana kabisa. Ama tujawahi kwenda eti mikoani tusafiri wote.
Okay.
Wasanii wengi unajua wengi hawajapiga show za nani, za Muyinga, Ngozi, Gitega,
Mikoani Burundi, eh?
Makamba, make mikoa yote wengi hawajapiga.
Ndio.
Ama hii ya kwenda mkoa wasanii kama watatu, nyinyi wote wanawaita sasa mnafanya kazi. Kila mtu anasema hapa kwenye stage inabidi nifanye mambo makubwa. Unaona wengi nani sio hivyo. Unaona wengi utasikia tu wanajiproud kwenye mitandao na hivyo vitu vya kwenye mitandao. Mimi sitaki kudanganya watu kwenye mitandao.
Kuna uhalisia.
Imetokea msanii mmoja wa Burundi alikuwa anadanganya jamaa Ulaya kama yeye ni star mkubwa hapa.
Ndio.
Sa huyo jamaa alikuja hapa, wanaanza ukitembea na stars unasikiaga nani watu wanaanza fulani fulani fulani.
Ndio.
Sasa akamwambia bana, mbona wewe sioni hata watu wanakushobokea?
Ndio.
Kwani uko star wa wapi? Ama unajulikana ni mikoani ama ni hapa Bujumbura?
Na nyumbani hawakufahamu.
Unaona?
Doko alikuwa anasaidiwa sana,
Okay. Swali jingine.
lakini
Ndio.
walifika wanaamua kuacha kumsaidia kwa sababu ya nini?
Lakini
Kuongea uongo. Ni kama mimi niseme niko tajiri, niko msanii tajiri, sasa naomba msaada, utanipa tena msaada wewe?
anadanganya. Ndio. Hamna, haiwezekani.
Ya ndo maana tunapoumia fasi tuseme hapa tunaumia,
Unajitosheleza ili usaidiwe.
ili tupate wafadhili wale wa kusema mimi nina dawa ya hiyo sehemu, acha nikutibu.
Ndio. Mr. Happy Famba, ni kazi gani ngumu ambayo umewahi kufanya katika maisha yako?
Yo, kazi ngumu nimewahi fanya kwenye maisha yangu ni kazi ya ukonvaeri, kazi ya kwenye basi, kuwa nani conductor.
Conductor, uliwahi kuwa conductor? Mwaka gani uliwahi kuwa conductor?
Ni mwaka
900
1998, 98, 99,
vile Buyenzi au
ya vile Buyenzi, Nyakabiga, Buyenzi, ya nimetumana hiyo sehemu, sitokuwa na sahau.
kwa nini unasema ilikuwa, kwa nini umekubali kama ni kazi ngumu? Kwa nini ni ngumu unasema?
Eh?
Kwa nini umekubali?
Ni ngumu kwa sababu unapolipisha mteja hela ulikuwa
Haina shida.
ni ngumu hiyo kazi. Halo,
Naam, nakusikia.
sorry, sorry, kuna mtu amekuwa amenipigia simu. Hiyo kazi ni ngumu,
Haina tatizo. Ndio.
ilikuwa ngumu kwa sababu unaona kwenye basi ulikuwa unachukua watu 18, alafu hao watu 18 kila mtu unamwambia nataka pesa hapo, nataka hela, nataka hela.
Ndio.
Sasa kuna mwana kwambia subiri,
Ndio.
nimeikaa vibaya,
Ndio.
alafu baadaye mtu unamwambia nipe hela, anakwambia subiri, ungine subiri, ungine subiri, watu kama 10 wote wanakwambia subiri. Alafu ile saa basi inafika town, unakimbizana na huyu, ungine anaenda kule, ungine yani alipanda basi, lengo lake ni kwenda bila kulipa hela, na ukiingia hasara, we driver umwambii kitu chochote.
Hiyo ni ndio, atataka pesa tu.
Ya ukiingia hasara, driver umwambii kitu chochote. Driver yeye anakwambia mimi hapo mshahara wako utopata.
Hapo naona
Na baadaye nikawa dereva na kuwa dereva nikasumbuka sana, yaani ukikosa zile hela za bosi, bosi anakutukana. Gari kama ikienda garage, bosi anakutukana, bosi anakwambia wacha kazi. Sasa unaona uwezo ukaacha kazi
ndio unapata riski yani.
na pia uko natafuta riski, unaona.
Ndio.
Sasa lakini wale mabosi saizi tunakutanaga nao sehemu ya starehe ama sehemu ya chakula, anaambia kijana wangu upo?
Ndio.
Namwambia nipo. Lakini namwambia nashukuru sana umenifunza ili nitafute maisha.
Discipline. Na discipline.
Umenifunza pia discipline.
Hapo naona kama discipline ni kitu kikubwa sana.
Sasa sababu bosi akikwambia kitu tunaikaa kimya.
Ndio.
Wamenifunza mambo mengi sana.
Vizuri sana.
Tumetoka mbali, tumetoka mbali bro.
Ndio maana una discipline na wewe unataka mambo yanyooke. Ni kolabo gani ambayo uliofanya ambayo mpaka leo ukisikiza unasema kweli hii kitu nilifanya ilikuwa kitu nzuri?
Ya kolabo niliyofanya mpaka hivi najisikiaga raha ni wimbo unaitwa Shamila. Nimefanya na Mr.
Shamila,
Blue pamoja na Rafro.
Araflo. Na Araflo pia kuna video mbili anatayarisha, ila bado zina utata kwa sababu kuna mtu ambaye tumeona wametoka naye studio, kuna picha alirusha kwenye mtandao, wametoka naye studio, wameniambia kama ni kaka wa Shanela Queen Shani Queen, amekuwa mpenzi wake. Sasa sijui kama huyo kijana amekuwa mwanamuziki au vipi, sikuelewa hapo, ndo namtafuta Araflo ili atuwekee wazi. Kwa hiyo Shamila ndio iliyokubamba sana.
Shamila ni wimbo nikiusikiliza hadi leo naona kama ni wimbo mpya.
Kuna mpango wa remix.
Remix mpango upo, lakini si sasa hivi.
Ndio. Matunda ya Shamila
Sasa hivi nafanya remix ya ndani ya club.
ndani ya club, ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Shamila, matunda yake ni matunda gani ambayo uliopata kupitia Shamila?
Imenipa show nyingi ile wimbo. Shamila ilinipa show nyingi za La Pirogue, Saga Plage, Palais des Arts na pale CCF. Nilipiga show nyingi sana za mjini kwa kile kipindi huyo wimbo unatoka. Huyo ndo wimbo wangu bora na upenda sana. Lakini wimbo sasa wenye umetuma sasa na kuwa Happy Famba na ukanipa mafanikio mengi, ukanipa hela nyingi, ni My Dear.
My Dear, My Dear umeshirikiana na J Fire.
My Dear imekuwa ni wimbo wa taifa.
My Dear kweli wimbo wa taifa. Nambie My Dear, nimekosea au ndio hivyo?
Ya ndo hiyo.
Vizuri sana. Huo pia nafikiri namba 2.
Nakosa amani kwa ajili yako, tazama navyokonda sababu yako.
Ndio.
Marafiki wabaya achana nao.
Asante sana Mr.
Yes.
Kwa kumalizia Mr. Champagne, nisikuchukulie muda sana, sinaona ni weekend hii. Tumeona wasanii wengi baada ya kufanikiwa wanahama Buyenzi, lakini wewe bado.
Mimi sio Mr. Champagne bana. Wewe vipi?
Samani Mr. Happy Famba, kali wa show, samani kidogo.
Yeah. The number one showman.
Samani. Aje?
The number one showman East African Mtaliban.
Jina jipya hilo eh?
Hilo linakuaga tu toka kitambo. Ni kwa sababu una muda mrefu haupo hapa.
Happy Famba ndio. Kuna kijana Papi Kashama, sijui kama unamkumbuka, anakusalimia, unamuona chini hapo, anauliza papa huyo si ni Happy Famba? Ndio, ni Mr. Happy Famba tunaye hapa, mkali wa show, The Fighter. Ndio. Wasanii wengi nilikuwa nakuuliza, baada ya kufanikiwa huwa wanahama Buyenzi, wanaondoka Buyenzi, ila wewe bado upo Buyenzi. Kuna siri gani Buyenzi?
Nimeshatoka.
Upo wapi?
Nipo Nyakabiga.
Sio mbali ya Buyenzi. Kwa nini umeondoka Buyenzi?
Kutokana na mazingira, unaona kuna life imekuwa imepanda na life ikabadilika. Sasa ikuwezekana tena mimi niwe Buyenzi. Ilibidi niende Nyakabiga, wanaita Kigwati, karibu ya Rohero.
Kwa nini umechagua Nyakabiga na Buyenzi? Kwa nini umeondoka Buyenzi?
Nyakabiga sijui tumechagua kwa nini. Unajua kama wastaa wengi wameishi Nyakabiga sana. Kuanzia Fizo, Uncle Crazy, Yoya, Lolilo, nani producer Bochum, unaona? Na ma DJ, mimi sijui ni kwa nini.
Amiri ndio.
Amiri Pro, unaona? Wasanii wengi wanapenda Nyakabiga, sijui ni kwa nini.
Ndio. Oh, Mr.
Hata Arafro naye amekuwa anaishi Nyakabiga.
Happy unaonekana Araflo, ndio. Ndio.
Yeah, unaona?
Kweli, kweli sana. Mr. Happy,
Yo.
ni muda mrefu upo kwenye game na unaonekana kuwa na kama vile uongozi fulani hivi, unastahili kuongoza. Kuna mpango ambao unaweza kuwa na labda fikra fulani baadaye kuja kuwa kiongozi serikalini?
Hapana, hiyo mimi sina nani, sina hiyo time, lakini nitakuwa na share na serikali kuhusu entertainment. Ndo napanga miaka za mbele kuwa sasa nafanya business na serikali, kuonesha serikali kama bana, hii sehemu tunaweza tukaandaa festival ikaitwa kitu fulani, ikaleta sura nzuri kwa nchi. Hiyo ndo strategy zangu za miaka ya mbele. Yani kuonesha kama muziki ni dhahabu. Muziki ni kitu chenye serikali ikitia bidii, muziki hapa Burundi ni kitu kinaweza kuwa kama inaweza kuwa kama utajiri wa nchi pia, kama gisi tuna dhahabu, tuna kahawa, tuna chai na ni samaki, yana muziki pia inaweza kuwa ndani pia.
Ndio. Mr. Happy, asante sana. Sijui kama una lipi la kuongezea.
Mi nashukuru. Kitu cha naweza nikaongezea ni ushauri tu kwa wasanii wenzangu ama watangazaji. Ushauri kwanza wa wasanii ni kusema kitu kilikuwa kinatuma muziki wetu usonge mbele ni kwa sababu tuko tunachanga vitu sana. Mwanamuziki kama sio level yako, we muoneshe kama sio level yako.
Usifanye mziki eti oh, acha nimhurumie udogo, tufanye naye kazi. Unaona, wewe fanya hii kazi, jua brandi yako ni brandi gani, alafu huyo mwanamuziki mdogo muoneshe kama dogo, pambana, ukishakuwa mlevo fulani utanitafuta, tutafanyaga biashara pamoja, kwa sababu leo unaweza ukamsaidia ule mdogo, sasa mnakuwa mko nyimbo yake ina hit kidogo, kesho unaona kwenye internet anaanza kukukosea adabu, anaanza kukutukana, yani anakusaliti mdakika kidogo tu, lakini angesumbuka kupata collab ama angesumbuka kusema na yeye mukae meza moja,
Ndio. Angekuwa na
atakuwa na discipline. Wakati akikuwa star atakuwa na discipline, lakini kama amekuona amekupata kiurahisi, ni kama msichana ukimtongoza ukimpata kiurahisi unamuonaga ni wa kawaida, lakini akikusumbua unasumbuka.
ndio. Usinikubali haraka hiyo. Mr. Happy Famba naona network imemsumbua kidogo. Tayari tulikuwa tumekwisha agana, ila ndio hivyo tena, network labda imechanganya kidogo.
Halo.
Ndio Mr. Happy Famba, karibu tena. Naam, kama msichana
Ya shida zetu po tuna
ukimtongoza na akikubali haraka haipendezi.
akikubali haraka tunamwona kama ni wa kawaida, lakini akikusumbua unaonaga kama ni malikia.
Usinikubali haraka.
Na muziki ni hivyo hivyo, wengi waisha saliti wasanii wakubwa, kwa sababu unampa chance, mnaikaa pamoja, unampa chance, mnaimba pamoja wimbo, kesho anaenda kwenye mitandao anakutukana.
Ndio, ndio,
Unaona kwa sababu gani? Anaona mko sawa, alafu siku nyingine tena ataenda kukuongelea mahali, anakwambia ule jamaa mwa mnasema eti nini, eti nini, unasema nasumbuanaga eti hamna ule anasumbuanaga vipi?
sawa sawa,
Mimi yule saa zozote nikimtaka nitampeleka fasi, nitamnunulia bia, nikimtaka nitamwambia nikute sehemu fulani, atakuja.
nakupata.
Unaona, sasa ile heshima ni kujipa tu heshima, sio kusema eti mtu unakuwa na roho mbaya, hamna, ni kujipa tu heshima.
Shi,
Ukijipa heshima itakusaidia, utafika mbali. Ndio hiyo discipline niko nasema. Kitu cha kwanza ni discipline, heshimia kazi yako.
ndio,
Unaona, kwani hawa viongozi hawana sehemu walitoka huko mikoani, lakini kusema wafike kule kwao ni vigumu.
ndio,
Anaona ile level yenye ameshakuwa kwenye ile level, anakuwa anaenda nili moja kwa mwaka ama kwa miezi.
ndio,
Unaona kazi yani haimuruhusu, zile sheria hazimuruhusu.
ndio,
Unajua papa Bujumbura kuna viongozi hawaingizi mitaani kwetu, wanakuambia wanaziita zone rouge.
ndio,
Yaani ukiumilia huko unajijua kazi haikujui, umeenda kufanya nini? Na mziki ni hivyo hivyo. Huyo ni ushauri kwa wasanii. Hiyo tutabakia tunasema eti wasanii tupendane, hiyo ni kudanganyana tu. Tutapendana aje? Hiyo ni kudanganyana, ni ile unakuta kwa msanii mdogo unataka ukimbilie tupendane tupendane, ili mtu abaki anakupa show kila siku, afu kesho mtukane.
ndio.
Kuhusu watangazaji napo, msanii anapotoa nyimbo, msanii wa Burundi, kila mtangazaji aposti ile wimbo unaotoka, msanii atapata views nyingi, msanii ataendelea.
Kwa nini unaposti kwa sababu ni ya mtangazaji?
Wewe usijali, we mtangazaji usijali tu ni msanii fulani eti anakuwa na tabia fulani.
Ndio,
Wewe tumikia kama unatumikia nchi, na wewe useme kwenye mchango wangu wa nchi niliwahi kusaidia msanii fulani alipandaga, mimi nilikuwa namfanyia promotion na ajui
angalia kazi yake. Ndio.
ya itasaidia.
Sasa hapo utapromoti nchi au unapromoti kazi nzuri? Kwa sababu kuna miziki mingine sio mizuri, lakini
Hiyo ni kweli ya. Kitu cha kwanza unapromote muziki mzuri.
ndio,
Sio kila msanii eti kila msanii kuongea, kila msanii ni ile kuonesha kama wale wasanii wanaofanya kazi nzuri.
ndio,
Wewe wapromote bila kujali, kwa sababu saizi Burundi nyimbo nzuri ni nyingi, lakini sio hiti.
ndio,
Sasa tunakwama wapi?
ndio,
Nyimbo nyingi ni nzuri lakini sio hiti. Kumbe sasa wewe mtangazaji uko na uwezo wa kufanya ile nyimbo nzuri ikakuwa hiti. Na pia kuna wasanii wengine wana mkosi, hata atoe nyimbo nzuri aje, haitakuwa hiti.
Ikubaliki, ndio.
Ya kuna msanii afanye aje?
Happy Famba, asante sana. Naona tayarisha karibuke weekend.
Unamsifu, unakuta msanii.
Asante
Asante pia kabisa, nashukuru.
sana.
Okay, asante.
Kazi njema.
Okay, shukrani.
Alikuwa ni Mr. Happy Famba huyo akituambia, akituhadisia hali ya muziki Burundi na kadhalika. Amesikiza mengi kuhusu historia yake kidogo ya muziki East Africa, kujenga urafiki na wasanii aidha wanahabari nchi za nje huko na mengine mengi tu ambayo ametuzungumzia vile vile na kile ambacho tumeona jana kwenye mtandao Harmonize akimzungumzia mpenzi wake wa zamani Jacqueline Wolper amejieleza vizuri kabisa. Kwa hiyo Kyata Online, mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe kwa maana tutakuwa na mengi tu ya kukuletea yani. Haya, asanteni sana, kila laheri.